Mimi niko hapa Marekani, kwa jina naitwa Sifa Echa. Kwa kweli nimeshukuru sana kwa kazi ya Mungu yenye unafanya. Mungu azidi kukubariki. Kwa kweli nilishukuru sana kwa ajili ya kipindi ulipoomba, ukasema kuna watu wana roho ya kusaidia watu, lakini akishasaidia mtu, yule mtu akishafanikisha anamgeuka, anaanza kumnenea mabaya, anamsemea uongo, yaani anamfanyia vitu vya ajabu ajabu, vitu vya uongo uongo, vitu vyenye havistahili. Mungu anasema tuwahurumie kutoka moyoni, ndipo tutafunguliwa. Kwa kweli na mimi nilikuwa nasikia roho ilikuwa inaniuma sana, mpaka kwa kweli jinsi ulisema, mpaka tulikuwa muda wa kukata matumaini. Na mimi nilikuwa najiuliza, Mungu kweli yupo? Kwa nini mbona mimi najitahidi kusaidia wenzangu lakini wenzangu wanazidi kuniangusha? Kwa kweli mimi nilikuwa nashukuru Mungu sana kwa sababu mimi naona kitu chenye mwenzangu akikosa kitu na mimi najisikia kama ni mimi. Lakini kwa kweli nikishasaidia tena wananirudishia mabaya zaidi. Yaani sijue mtumishi nikwambiaje, nilikuwa nasikia moyo wangu, mimi nilikuwa mtu wa kulia kila siku, kulia kila siku, yani nilikuwa mtu wa kusononeka kila siku. Kwa sababu hata moyo wangu nilikuwa nasikia kama kuna kidonda, kwa sababu nasikia kama mpango na mpanga wenyewe ule mashete ile mpanga, nasikia kama koro inakuja kushushwa hivi, afu nachuchumaa nasema Mungu nisaidie. Lakini nashukuru sana tokea ile siku, tokea kile kipindi ulihubiri ile madhabahu, tusamee kutoka moyoni, tuwasamee kutoka moyoni. Kwa kweli mtumishi wa Mungu, pale niliinama nikapiga magoti, nililia sana, nikasema Mungu unihurumie na mie, Mungu unihurumie na unipe moyo wa kusamea, kwa sababu kuna mara nikisamea tena naviweka moyoni mwangu. Kweli mara nilikuwa nasema namsamea, lakini vile vitu tena nikimwona yule mtu navikumbuka. Lakini uliposema tu Mungu anakuonesha tuwasamee kutoka moyoni, kwa kweli nilipiga magoti, nikalia kwa uchungu, nikasema Mungu nihurumie, Mungu nawasamea kutoka moyoni mwangu, nasamea. Baada ya mimi tu kusema nasamea kutoka moyoni, wewe kusema amena, niliona kitu kama vile kama majifu inaruka. Nilisikia kwenye roho yangu kuna toka kimoja kitu fulani, yani kilitoka kabisa, nikajisikia paka mimi yote na kuwa mwepesi. Niligusa roho vizuri pale uliniambia atakayefunguliwa hapa na yeye pia atafunguliwa akiwa amesamea kutoka moyoni mwake. Kwa kweli na mimi nilifunguliwa, nashukuru Mungu sana. Nilijigusa kwenye roho. Nilikuwa nasikia zingine sehemu za miguu, kuna mguu wangu mmoja ulikuwa unaniuma sana. Nikatikisa mguu, nikaona mguu uko sawa, mguu unakuwa mwepesi, yani nilisikia mwili mwepesi. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, na mpaka hivi naendelea kuwa vizuri, sina tena tatizo kwenye roho yangu sana. Nashukuru Mungu sana kwa madhabahu ya Pastor Sumbe. Jamani, Pastor Sumbe ni mtumishi wa Mungu, ametumwa na Mungu. Kwa kweli nilikuwa naangalia, nilikuwa naenda mara ku YouTube, mara naenda ku Facebook, naangalia, sitizamaki vingine, nilikuwa natizama tu ni hivyo vya maombi, naangalia huyu pastor, naangalia. Lakini kipindi nilipofika kwenye Pastor Sumbe yuko, nikasema hapana, hapa kuna Mungu wa kweli. Kwa kweli Pastor Sumbe anaomba Mungu wa kweli, ukiweka imani anafungua, Mungu anafungua kila kitu. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, amenifungulia mlango wa roho yangu ilikuwa inaniuma sana, mguu mara inaniuma sana, mara nilikuwa na vingine vitu huku kwenye mikono yangu vilikuwa vinanivimba, lakini nilishukuru Mungu sana, vyote mpaka hivi naona vinaanza kuisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, jina la Bwana libarikiwe.